Tumekuja hapa, nimekuja kufuatilia mradi wa ujenzi wa mabucha haya pamoja na machinjio ya Vingunguti. Kubwa lililonisukuma kuja hapa ni kufuatilia maelekezo ya mkuu wa mkoa alivyofanya ziara mara ya mwisho, ambapo aliahidiwa kwamba mwisho wa mwezi wa 8 machinjio ya Vingunguti itakuwa imekamilika, kwa maana full capacity, kwa sababu machinjio hii imekuwa na ujenzi wa awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa boma lenyewe. Awamu ya pili ilikuwa ni ujenzi wa tenki la maji pamoja na uwekaji wa zege pale chini, lakini na maeneo kama chila, sijui ile eneo la kuchemsha maji lile, pamoja na kufunga mafeni mle ndani. Sasa awamu ya kwanza na ya pili imekamilika, tulikuwa tumeenda awamu ya tatu ambayo ni pamoja na mabucha haya lakini na maeneo ya cold room. Sasa nimefika hapa kuhakikisha kwamba maelekezo ya viongozi yanatimia, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa pesa kwa ajili ya machinjio hii ya Vingunguti ili kuwezesha wafanyabiashara na wananchi wa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kupata vitoweo vyao ambavyo ni vya viwango vya kimataifa. Lakini tayari kuna watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amefanya ziara, ameenda Dubai tunamkumbuka, ambako alishawishi wafanyabiashara mbalimbali na tayari nao wameshaonyesha nia ya kupata nyama kutoka kwenye machinjio hii ya Vingunguti. Lakini machinjio hii ilikuwa ni sambamba na ujenzi wa barabara ambayo inakatiza kwenye machinjio. Tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, amelifuatilia kwa karibu sana hii barabara ili kuhakikisha kwamba inakamilika. Ilikuwa inajengwa kwa awamu, lakini tunapongeza jitihada zake kwa sababu kupitia fedha za tozo na zile za mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Rais aliweza kuongeza pesa hapa majimbo yale mengine yote mawili, kwa sababu jimbo wilaya ya Ilala ina majimbo matatu, ilipata fedha za tozo na za mfuko wa jimbo. Majimbo mengine yalipata bilioni 1, lakini kwa Segerea ilikuwa ni zaidi. Maana yake kuna fedha ambayo ilikuwa jumla bilioni 3.5 ambazo zimeletwa kwanza kwa ajili ya kukamilisha barabara hii ambayo tunaamini kwamba itakuwa ni kiungo muhimu sana hasa kuelekea airport. Sasa barabara yote kwa sasa imekamilika, imebaki finishing ndogo ndogo. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya mabucha haya. Mabucha haya tunategemea kwamba nyama sasa zisiuzwe pale nje, kwa sababu mazingira yake ukifika pale, nyinyi waandishi wa habari mtaona kwa sasa mazingira yake kwa sasa ni machafu, na kwa sababu viongozi wa wafanyabiashara wa Vingunguti wapo hapa, maelekezo yangu kwenye hili ni kwamba kwa hatua hizi ambazo zimefanyika, kwanza ujenzi wa mabucha haya, lakini na eneo la nje ambalo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa maelekezo liwekewe zege pamoja na fence, tumeona jitihada zimefanyika. Nimpongeze sana mkandarasi anayefanya kazi hii. Uko wapi sijui? Mkandarasi amefanya kazi kubwa sana. Amemwaga zege hii na ameanza kazi hii hata kabla ya kukabidhiwa mkataba. Ninaambiwa kwamba alisimama kidogo baada ya kuwa mkataba ulikuwa hujasainiwa, lakini leo nimeambiwa kwamba tayari mkurugenzi halmashauri amesha saini na mstahiki meya amesha saini. Kwa hiyo alisimama kwa sababu aliona hawezi kuendelea mpaka amalize wakati mkataba haujakamilika. Lakini nashukuru kwamba nimeambiwa leo kwamba mkataba umeshasainiwa ngazi ya halmashauri, imebaki upande wake. Kwa hiyo natoa maelekezo sasa, eneo lililobakia lile dogo la uwekaji zege hapa nje mpaka tarehe 10, maana yake kazi hii iwe imekamilika yote. Maana yake tarehe 10 hiyo nataka nione mabucha haya yanaanza kufanya kazi full capacity. Sitaki kuona nyama inauzwa pale nje kwenye mazingira yale machafu. Na hili mimi nitafuatilia ili kuelekea tarehe 30 ambazo tulimwahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakapofika hapa akute na lile eneo lingine ambalo aliahidiwa liwe limekamilika. Kwa hiyo nikupongeze mkandarasi kwa kazi nzuri, na ninaona pia ubora wa zege linalowekwa.
Unaona kabisa kwamba huyu ni mkandarasi mwenye uwezo, kwa sababu kwa hatua hii ambayo ameshafanya mpaka saa hizi hajalipa hata shilingi moja. Mstahiki meya uko hapa pamoja na kaimu mkurugenzi, tumieni wakandarasi wenye uwezo kama hawa. Huyu ni loko fundi, anafanya kama loko fundi, lakini unaweza ukaona analeta material, lakini anafanya kazi yako. Ukifika hapa unaona kabisa kwamba ina ubora unaotakiwa. Tukiwa na watu hawa, tunapokuwa na miradi ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais anatoa fedha, kwanza thamani ya fedha itaonekana, lakini kazi zitakamilika kwa wakati na kwa ubora. Kwa hiyo tuendelee kumtumia mtu kama, na nilishatoa maelekezo hata tangu kipindi kile tulivyokuwa tunatekeleza madarasa yale 255 ambayo Mheshimiwa Rais alitoa fedha za Uviko, kwamba tuwatine. La pili la muhimu zaidi ni kwamba tuna mabucha haya tayari yameshakamilika, lakini kuna hizi hooks ambazo ni za kubebea nyama. Nimepita kwenye yale mabucha mengine bado yale machuma hayajakamilika na hooks. Supplier huyu kama ameshindwa kukamilisha, kwa sababu kazi hii ameanza muda mrefu hata kabla ya huyu ambaye anaweka zege hapa, lakini kazi haikamiliki. Kwa hiyo halmashauri, kaimu mkurugenzi, mstahiki meya, mfuatilieni huyu mtu kwa karibu. Kama haiwezekani, vitu hivi vinanunulika madukani, kanunueni nyinyi wenyewe hata kwa Imprest, ili fundi anayetengeneza asikwame. Tarehe 10 ambayo ninatoa, ambayo nataka nione mabucha haya yanafanya kazi kwa full capacity, na sitaki kuona biashara ya nyama ikifanyika pale nje. Nataka hili likamilike. Kwa hiyo anzeni kufanya kazi usiku na mchana, sitaki visingizio vingine vya aina yoyote. Mnanielewa mainjinia? Fuatilieni kwa karibu, kwa sababu uwezo ukawa na mtu mpaka umpe hela ndio alete. Mimi natambua hapa kulikuwa na mtu aliyekuwa anatengeneza haya mahuksi ambaye tunaweza kumlipa hata halmashauri pengine tukaokoa hata fedha zaidi. Kanunue, pata risiti ya EFD, kodi za serikali zipatikane, halafu mpe mtu afanye kazi. Lakini kama mnaendelea na huyo, msimamieni, ikiwezekana ndani ya siku 4 au ameshakamilisha kazi zake zote. Mimi tarehe 10 ninapofika nataka nione mabucha haya yanafanya kazi. Ndio nia ya serikali, ndio nia ya mheshimiwa mbunge. Mbunge anapoenda kule bungeni anapambana kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo lake. Lakini mstahiki meya ambaye naye ni diwani wa eneo hili amekuwa akifuatilia usiku na mchana. Tunataka hawa viongozi, kwa sababu nao wana pressure nyuma ya wananchi. Lakini chama chetu cha Mapinduzi, katibu nimemwona hapa wa CCM, ambao ndio wasimamizi wa ilani, wanataka waone kazi hizi zinakamilika. Kwa hiyo tekelezeni haya ahadi mlizoziahidi, tunataka tuone zinatimia. Naamini hilo limesikika. Ya kusimamia mapato, hatutaki tuone fedha ya serikali yoyote ile inapotea. Tunataka mapato yote, kwa sababu jengo lile limetumia fedha nyingi, lina matumizi makubwa ya umeme. Kwa hiyo tunahitaji kusipotokee upotevu wowote wa mapato, ili tusiferi kuendesha mitambo hiyo. Kwa hiyo ninawaomba nyinyi kwa upande wenu viongozi wa wafanyabiashara, mtakuwa na nyinyi mnaandaa orodha ya mifugo yote inayoingia kuchinjwa, mbuzi, lakini watu wetu nao watakuwa wanaandaa. Halafu mimi naweza nikaja wakati wowote nitalinganisha hiyo idadi. Kwa hayo nimewapa na nyinyi maelekezo maalum ya kutusaidia ili kuhakikisha kwamba hakuna upotevu wowote wa fedha kwenye machinjio ile, ili halmashauri iweze kuiendesha, lakini tuweze pia kusimamia mitambo ile. Na kwa sasa tusipochelewa, machinjio ile lile jengo limeshakabidhiwa, tuna muda wa matazamio. Kwa tusipoanza kutumia, tutakabidhiwa wakati tunatumia, kuna vitu vinaharibika ambavyo vingekuwa ndani ya uwezo wa mkandarasi kuvirekebisha, tutakuwa tumekosa hiyo fursa. Kwa hiyo tuanze haraka sana, tarehe 10 uchinjaji kule unaendelea. Kwa hiyo wito wangu kwenye machinjio kule, najua kwenye kuhama wakati mwingine wafanyabiashara wapo ambao watakuwa hawataki, lakini lazima tuwalazimishe kwa sababu machinjio imeshakamilika. Ambacho saizi kinasubiriwa ni ile nyama inayosafirishwa kwenda nje ya nchi ambayo ndio mkuu wa mkoa aliahidiwa tarehe 30. Lakini kwa uchinjaji wa ndani na maeneo ya kuuzia, hiyo haina shida.
Kwa hiyo maana yake ninaposema tarehe 10 tayari mnaendelea kuchinja kule mbuzi, lakini nataka nyama ziuzwe hapa, wateja waje hapa. Machinjio ili iweze kujiendesha, kwa sababu sasa hivi tunachinja ni kama bure, haiwezekani. Nani anagharimia umeme? Maana yake kama ni huduma, lazima huduma hiyo ijiendeshe. Kwa hiyo kwenye machinjio ile ya nje, mkurugenzi upo na timu nzima pale, tutaimpose kuchinja. Kama mtu atataka kuendelea kuchinjia pale, tutachinja kwa 15,000. Kule ndani kule
Machinjio mpya.
Machinjio mpya itakuwa chini, itakuwa 10 labda na kushuka chini, kadiri ambavyo mtapanga na mtakavyokana na timu ya wafanyabiashara hao. Lakini kule nje vyovyote vile mnavyokubaliana, kwa sababu najua kuna kundi ambalo halitaki kuhama pale. Hata tulivyosema kwamba waanze kuchinja mle ndani, kuna baadhi ambao walianza kwenda na wachache wanabaki huku, lakini tuna watumishi tumewaajiri wanalipwa na halmashauri ya jiji ambao wengi pia ni wachinjaji. Walikuwa kuna wakati wanakimbia kule machinjio, wanakuja kuchinja huku, anataka apate huku na huku. Kwa hiyo ili kudhibiti hiyo ni lazima tuweke mechanism ya kudhibiti haya mambo. Kwa hiyo huku nje tutaweka bei, yaani kuanzia hiyo tarehe 18 halmashauri mnaanza kutoza ndani na nje. Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kwenye jimbo letu la Segerea pamoja na viongozi na wataalamu wote, tunashukuru kwa kuja. Pia tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu kulikuwa kuna wafanyakazi wale ambao walikuwa wanashughulika na mambo ya uchunaji, na sasa hivi ninavyojua, nafikiri na Mheshimiwa mstahiki anajua kwamba kuna wale wafanyakazi wameambiwa waombe kazi upya, wale ambao wako mle, si ndio? Waombe kazi upya, si ndio nani? Kwa hiyo sasa tulikuwa
Alipewa.
kuna wengine ambao wameniletea malalamiko yao kwamba wenyewe katika kuomba kazi upya hawajapata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo. Lakini jambo lingine mheshimiwa, hii machinjio kwa hapa Vingunguti ndio ambayo inaendesha maisha ya watu wengi ambao wanaishi hapa Vingunguti. Kwa hiyo tunashukuru hilo kwanza kwa kuboresha, tunakushukuru wewe, tunamshukuru mstahiki meya kwa usimamizi wake hapa, yani viongozi wote ambao wamesimamia. Sasa sisi kama ulivyosema kwamba tarehe 8 ianze, ikianza hiyo tarehe 8 ina maana hata wananchi wetu wa hapa kwenye hii kata ya Vingunguti, kwa sababu ya biashara ya nyama, wengine wanauza supu, ndio watu wanakuwa wanaendelea, kwa sababu tunasema kwamba hatutaki tu serikali iendelee, ina maana hata na mwananchi mmoja aweze kufanya nini, mmoja mmoja aweze kuendelea. Kwa hiyo tunakushukuru na tunaomba hiyo tarehe 8 ambayo umeisema kweli wazingatie, tarehe 10 ambayo umeisema wataalamu wazingatie hii machinjio ifunguliwe, kwa sababu imeshakuwa ni muda mrefu sana watu wanalalamika itafunguliwa lini, itafunguliwa lini. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini tunaomba wazingatiwe watu ambao walikuwa wanafanya kazi hapa ili waweze kuendelea na kazi zao kwa ajili ya familia zao. Asante.
Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru mkuu wa wilaya kwa ziara ambayo alioifanya hapa pamoja na mbunge wa jimbo letu hili la Segerea dadangu Bona, na niwahakikishie tu viongozi wangu hao wakubwa wawili kwamba maelekezo yote ambayo mkuu wa wilaya ameyatoa kuanzia leo tutakwenda kuyasimamia, na hivi ninavyozungumza ni kwamba mkandarasi wetu ataenda kusaini mkataba kwenye kipande chake ambacho kilichobaki, na tumekubaliana na mkandarasi kwamba kesho asubuhi vifaa vitaingia kazini hapa kwa ajili ya kumalizia ili zege. Lakini vile vile mheshimiwa mbunge alitoa maelekezo ya kuhakikisha wale vijana ambao walibaki na wao waingie kwenye hii machinjio mpya. Niseme tu ombi lako hilo mimi nitalisimamia kuhakikisha wale vijana ambao waliobaki wote wataingia. Lakini la mwisho ambalo alizungumza mkuu wa wilaya na mimi nalisadiki kwamba swala la wakandarasi ambao wanaoshinda kwenye mfumo na ambao hawana uwezo. Hata hapa tuliweza kufanya maamuzi magumu. Mkandarasi ambaye tulimpa ili eneo akawa uwezo hana, tukavunja mkataba naye na tukaweza kumpata huyu mkandarasi ambaye ndugu yangu niko na hadi hivi sasa ameweza kutufikisha hapa pasipo kupewa fedha yoyote. Kwa hiyo ni muahidi tu mkuu wa wilaya kwa maelekezo ambayo aliopewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba miradi hii wapewe wakandarasi ambao wenye uwezo, sisi tutaweza kuisimamia. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwenendo wake wa kuendelea Kutoa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali katika jiji letu. Shukrani sana.
Jina naitwa Joel Meshaki, ni mwenyekiti wa ushirika wa wafanyabiashara mifugo na mazao yake hapa Vingunguti. Kwanza kabisa nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kufanya ziara ya kuja kutembelea mradi huu wa mabucha ambao kimsingi tunatarajia kuyahamia hiyo tarehe 10 ambao ameisema. Lakini kipekee pia nishukuru mbunge kwa jinsi ambavyo amezungumzia juu ya wananchi ambao wameomba ajira kwenye machinjio hii ya kisasa. Na niseme tu niwaahidi viongozi wetu kwamba tunaenda kujipanga na tutaomba ushirikiano wao. Kama mnavyojua kwamba kwenye kutoka makazi uliyoyazoea kwenda makazi mapya huwa kuna changamoto zake. Kwa kimsingi ni kwamba tutajipanga, tutakuja kuanza shughuli zetu hapa. Na niseme tu sasa ifike mahala waandishi wa habari mwanze kutangaza mema ambayo yanakuja kwa ajili ya sisi wafanyabiashara. Maana majengo haya kimsingi yameboreshwa. Na kama yameboreshwa, tunaomba mueleze wateja kwamba sasa nyama Vingunguti itakuwa ni nyama bora na waje kununua nyama kwetu ili angalau sasa uchumi wa Vingunguti na Dar es Salaam kwa ujumla uweze kupanda. Asanteni sana.